Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo tunaendelea na sahaba wanne, ni sawa? Sahaba wanne baada ya Said ibn Amir al-Jumahi na At-Tufail ibn Amru na sahaba ambaye tulimsoma jana Abdullah ibn Hudhafa, ndio tulimalizia juzi. Leo tunaanza nambari 4 katika maswahaba kwenye juzu letu la kwanza. Majuzu ni takriban 7 kwenye kitabu chetu hiki. Leo tunaenda na sahaba Umairu ibn Wahab radhiyallahu anhu, na huyu ni al-Jumahi kama Said ibn Amir kule mwanzo. Kibwagizo kawaida, mtunzi wa kitabu kwa kila sahaba anaanza mwanzo na kibwagizo kidogo, anaweka dokezo la mwanzo. Akasema la mwanzo, kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema laqad ghada Umair ibn Wahb ahabbu ilayya min ba'di abnai. Umar akasema, alisema kuhusu Umair, kwa hakika ametokea Umair kuwa ni kipenzi kwangu kuliko hata baadhi ya watoto zangu. Kwa nini alisema hivyo? Haya tutayasikia humu kwenye kisa cha sahaba huyu. Mwanzoni kabisa, ada Umair ibn Wahab al-Jumahi radiyallahu anhu. Ni sahaba jamani, ni sahaba jamani, tuzoee masahaba wanatajwa tunakaa kimya jamani. Onekana mashia wametuvamia sana jamani, kila wakitajwa maswahaba watu wanainama, mnatafuna meno, mnafanyaje jamani? Allah mwenyewe kasema radhiyallahu anhu. Sasa jamani, tusibanii au alifanya mihanga kama tutakavyosikia, kama tukitoka huu sahaba Umair, sahaba mwenye anafuata Barra ibn Malik, utasikia komando wa hali ya juu, mihanga wanaoifanya hawa watu. Ada Umair ibn Wahab al-Jumahi radiyallahu anhu min Badrin najiyan nafsahu. Umair radiyallahu anhu alirudi kutoka kwenye uwanja wa vita ya Badri akiwa ameokoa nafsi yake. Wakati huyo bado hajawa Muislamu. Ametoka kwenye uwanja wa vita ya Badri, yani alipigana upande wa washirikina kuwapiga vita Waislamu. Sasa vita imekwisha, alirejea yeye, alinusurika. Lakinahu khallafa waraahu ibnahu Wahaban, lakini aliacha nyuma mwanaye anaitwa Wahaban, yani alimpa jina la baba yake. Yeye anaitwa ni Umair ibn Wahab, na yeye akazaa mtoto akamwita Wahab. Kwa hivyo ni Wahab ibn Umair ibn Wahab. Alimwacha mwanaye nyuma Wahaban asiran fi aidi almuslimin, akiwa ametekwa mateka, yuko katika mikono ya Waislamu. Baba amenusurika, lakini mtoto hakufa, ila yuko mateka, ameshikwa na Waislamu kwenye vita ya Badri. Hii vita ndugu zangu ilikuwa ni kipigo cha mwanzo kabisa, na ni indhar, onyo la Allah alitoa kwa washirikina, lakini binadamu hawaoni. Waislamu 300 kwa makafiri zaidi ya 1000. Kisha Waislamu hawakuwa wametoka nyumbani kwa ajili ya vita ili wawe na maandalizi kamili, wamekuja kwa lengo lingine, lakini wakajikuta wameangukia kwenye uwanja wa vita.
Lakini pamoja na hivyo makafiri walipigwa kipigo sio cha kawaida. Sasa Umair karejea nyumbani yeye Maka, kaacha nyuma yake mwanaye katika mikono ya Waislamu, yuko Madina amefungwa. Waqad kana Umairu yakhsha an ya'khudha almuslimuna alfata bijarirati abihi, lakini uoga ulikuwa umetanda ndani ya roho ya Umair. Umair alichelea Waislamu an ya'khudha almuslimuna alfata, Waislamu wasimchukui kijana wake mchukuo wa adhabu, bijarirati abihi, kwa dhambi ya baba yake. Yani Umair mwenyewe anaishutumu nafsi yake kwa wenye alifanyia Waislamu. Sasa ameacha mtoto wake ameshikwa mateka. Sana waza wenye mimi nawafanyiaga Waislamu ndio na wenyewe watafanyaje? Watamfanyia mwanangu. Hana amani Umair. Wa an yasumuhu su'al adhabi, na kwamba Waislamu wasimuonjeshi adhabu kali mwanaye, jazaa bima kana yunzilu birasulillahi sallallahu alayhi wasallama min al-adha. Akachelea Waislamu wasimuonjeshi mwanaye adhabu kali, malipo kwa yale ambayo Umair alikuwa akimfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa maudhi. Umair hana raha. Ndio maana ubaya haufai, hauna nafasi, si ndio jamaa? Wewe unaweza ukafanya fanya mambo yako tu, wakati mwingine ukajivuna huko mazingira mazuri, lakini mambo yanageukaga. Unajikuta wewe ulikuwa juu, tahamaki umekuwa chini. Sasa uliacha unafanya vurugu za kila namna, huko sasa mambo yanakugeukia leo. Unaiona dunia chungu. Ndio unaonaga wengine wanasema wa vijana wa Buyenzi eti anapiga kataa ya mwisho. Lugha yetu ya Buyenzi ile ya ndani kabisa. Kataa ya mwisho ndio unaona mtu anachukua dawa ya panya ile ya sumu ile ya panya ile anakoroga anakunywa ili afe. Maana anaona mbele yake ni giza tu kwa yenye aliyafanya. Haya amemnyima usalama Umair, mwanaye amebaki mikononi huko. Waliqaa ma kana yulhiqu bi ashabihi minan nikali, na yale alikuwa akiwapitishia na anachelea mwanaye asikutani na yale ambayo alikuwa akiwapitishia maswahaba wa Mtume mina nikali, miongoni mwa adhabu na madhara makubwa. Yani hakumuudhi tu Mtume bali na maswahaba. Sasa anachelea leo mwanangu yuko mikononi kule, atakuwa na hali gani? Wa fi dhati duha. Sasa yuko Maka, siku moja asubuhi wakati wa duha. Duha ni wakati unapatikana baina ya alfajiri na adhuhuri. Tawajjaha Umairu ila almasjidi litawafi bilkaabati. Umair yuko Maka, alielekea bilbaiti, yani kwenye nyumba tukufu Alkaaba, sharafaha Allah. Alielekea pale kufanya tawafu. Washirikina wenyewe walikuwa wanafanya ibada pale kwenye Alkaaba, walikuwa wameweka miungu yao zaidi ya 360. Yaani ukija pale chaguo lako unachagua Mungu ambaye utakayeabudu. Leo ni huyu, kesho mtaabudu huyu. Huyu ni muomba naona kunipa, nitachukua huyu leo. Washirikina wote akili zao hazina akili. Watabarruki bi asnamiha, na kutafuta baraka kwenye masanamu yao. Na ile neno tushalikumbusha ndugu zangu kwamba baraka haitoki kwa kiumbe. Usiseme eti mimi naenda kwa baba nikapate baraka zake, anipe baraka au mama anibariki. Hakuna mwenye uwezo wa kutoa baraka isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwa baba ili Allah anipe baraka kupitia wewe ziara yako kwenda kwa nani, lakini useme eti baba ndo atakupa nini baraka, hakuna hicho kitu. Basi Safwan kaelekea hapo kutafuta baraka kwa ile masanamu yao. Fawajada Safwan ibn Umayya jalisan ila janibi alhijri, akamkuta mwenzake kafiri mwingine, na huyo alislimu naye. Allahu akbar, wallahi. Safwan akamkuta Safwan ameikaa pembezoni ya jiwe lile la Alkaaba, Au wanafasiri wengine ile jiwe lile fasi kwenye Ismaili alikanyaga kwenye Ibrahim alikanyaga pale kwenye Hajar, lakini Hajar sawa sawa inakuwa ni ile la Al-Kaaba. Fa aqbala alaihi, akamuelekea, kamuona mwenzake amejinamia pale, ameinama pale kwenye Al-Kaaba, kichwa ameinama. Waqala im sabaha ya sayyida Quraish. Umair akamsalimia Safwan, im sabaha. Haya alikuwa maamkizi walikuwa wakiamkiana wakati wa ujinga, ndio zile kina shikamoo ambazo wazee wanatilia nguvu. Mtoto hana adabu, unapita mbele ya watu wako mkia shikamoo, mwambie watolee salamu, sio shikamoo. Shikamoo maana yake ni nini? Jamaa, shikamoo. Na hata nikumbusha maana ya shikamoo. Unaambia maana yake na unaambia ni lugha gani? Shikamoo, haya Kiswahili eh? Waliofanya utafiti, na mimi ni miongoni mwa waliofanya utafiti. Wakati bado ningali kwa shehe wangu, kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, akikemea hili jambo, akatuagiza sio tutafanya utafiti tujue maana hili neno. Kwa karibu tukakutana ya kwamba Wahindi walikuwa wakisalimiana, anaanguka mtu chini mbele ya anakaa vile mwanamsujudia. Sasa baada ya evolution watu wanaevolue, watu tabia zinaenda zinabadilika. Ndo akaona hii ya kumsujudia mtu inakuwa kama vile ndo mtu amedhalilika sana, ndo akasema eti wabadilishe, badala ya kuanguka chini usujudu, ndo useme shikamoo. Wakafasira eti maana yake na kuangukia miguuni. Kwa hivyo na yule ambaye unayemwangukia naye anakuambia marhaba, karibu, anguka. Sema sasa maamkizi tena, mbona yako hivyo tena? Kwa hivyo sio maamkizi sawa sawa haya. Maamkizi yetu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afu tuna kile Kiarabu chetu cha mwanzo, si ndio jamani? Kafahaluka. Piga hicho shekhe, kile cha dakika 2 hicho bwana, hakuna mwaki juu hicho, hata mimi hicho ninacho hicho bwana. Naam. Kwa hivyo akamwamkia im sabaha ya sayyida Quraish, shikamo, asubuhi njema, ndio kina bonjour hizi. Ewe kiongozi, ewe bwana wa Makuraishi. Faqala Safwan, Safwan naye akaitikia akasema im sabahan ya Aba Wahabin, naye akamuitikia vile vile. Ndio wanamta Wafaransa wanasikia bonjour bonjour, unaona na hiyo inaenda sawa sawa hapa, im sabahan, na mwingine anaitikia im sabahan, good morning good morning, yale yale tu. Jamani, maamkizi yetu ni salamu, maamkizi kutoka peponi, hata malaika wanayatumia hayo. Allahu akbar. Naam. Kwa hivyo naye akamuitikia vile vile, kisha akamwambia ijlis natahaddathu sa'atan. Safwani akamkaribisha mwenzake Umair, akamwambia kaa bwana, tupige story kidogo, tuzungumze angalau saa moja. Fa innama yuqatta'u alwaqtu bilhadithi, kwa kuwa mazungumzo hupita, yani muda hupita kwa mazungumzo. Legalize it, si ndio jamani? Watu wengi wanataka njoo tukaa hapa bana tupige story bana. Kuna wengine wanapitiliza kabisa eti tupoteze muda, yani na wanasahau kwamba muda ndio umri wao. Fajalasa Umairu biizai Safwana ibn Umayya, basi Umair akakaa mbele ya Safwan, yani wanatizamana macho kwa macho hivi. Watafiqa arrajulani yatadhakarani badran, hawakuwa na wengine mazungumzo, wakawa hawa jamaa wawili wanakumbushana kipigo walichopigwa kwenye vita ya Badri. Wa musabaha alazim, na anakumbushana misiba ya hali ya juu iliyowasibu. Wayuaddidani al-asra, wanakuwa wanakumbushana, wanahesabia idadi ya wafungwa wenye wamekamatwa kule. Bwana Abu Jahal ndiye alikufa katika hii vita, ndio alikuwa kafiri wa kupitiliza.
Wanakumbushana kina Abu Jahl wote walikufa bana, na walikufa zaidi ya viongozi 70, wale watukufu wao 70 walifia mwa hiyo vita, na wengine wakakamatwa mateka. Sasa wanakuwa wanahesabia fulani bana alikufaga, fulani naye alikufaga. Alladhina waqa'u fi aidi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, wanahesabia na wafungwa waliangukia kwenye mikono ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Wayatafajjaani an udhamai Quraishin mimman qatalahum suyufu almuslimina, na wanazidishana hasira wakikumbusha watukufu katika watukufu wa Kikureishi waliouliwa na panga za Waislamu. Kweli, yani kila ukitaja jina mtu anainama, kwa rafiki yangu ule bwana, yani hasira inapanda, utafani kapasuka. Qul mutu bighaidhikum, Qur'ani hiyo, waambie kufeni na chuki zenu. Kapasuka. Uislamu, kuna mtu ana chuki na Uislamu, tunaambia utakufa, utapasuka mzee, hautaupeleka fasi. Washirikina wa mwanzo walikuwa wanasemaje? Yaqulu ahlaktu malan lubada, wanajuta tumepoteza mali nyingi kuzuia Uislamu, lakini unaendelea tu. Waghayabahumul qalib, hichi sasa ndio kiliwauma sana hichi, wakapotezwa ndani ya al-qalib. Qalib ilikuwa ni kisima, kishimo walichimba kwa vile kisima cha maji. Waislamu baada ya kuwapiga makafiri mpaka baadhi ya kuuliwa, wengine wakamatwa mateka, wengine wakakimbia. Zile maiti zao hawakupata hata namna ya kwenda nazo, wakaziacha hapo. Kwa hivyo Waislamu wakazichukua wakazitupa mwa hilo shimo la Qalib, wakafunika, sio kuzika, tupa mle. Wanakumbushana wote walitupa tu wale kishimo. Yani hasira inapanda, sio kawaida. Waghayabahum alqalibu fi a'maqihi, alqalibi ikawapoteza katika rindi lake, yani kile kisima, wakabakia mle. Hapo ndugu zangu, fatanahada Safwanu ibn Umayya, Safwan akavuta pumzi ile ya hasira, akashusha pumzi. Yani kwa mnaongea na mtu anasikia yani Safwan kwa kipigo anavuta pumzi. Waqala, kisha akamgeukia rafiki yake Umair akamwambia, laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahum, wallahi hakuna khairi tena kuishi baada wale rafiki zetu kufa. Yani maisha hayana raha tena baada ya wenzetu kufa, hawana raha. Faqala Umair, Umair naye akasema sadaqta wallahi, umesema kweli ndugu yangu, hakuna raha tena ya maisha. Yani wanaikaa mligala wenzao wote, hakuna. Ya Rabbi. Thumma sakata qalilan, kisha Umair akanyamaza kidogo. Waqala, kisha akasema wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa hii Alkaaba. Walikuwa wanamjua Allah, lakini shiriki yao wakitaka kumwabudu Allah wapitie kwa masanamu, kisha masanamu ndio atawaombea kwa Allah. Kama vile vile Manaswara, vile vile Wakristo wanampa dosie kwanza Bikira Maria, inaingia mbiro yake kwanza, anaitizama, kisha anampa nani, anaipeleka mbiro ya Bwana Yesu. Bwana Yesu naye anaitizama, ndio ikitoka hapo ndio anaitransfer sasa kule. Na unaona hiyo sisi Waislamu ni direct, unajizungumzia wewe moja kwa moja na nani? Na Allah. Hakuna cha Mtume Muhammad wala cha swahaba, hakuna. Wewe mwenyewe na Allah direct. Sasa jamaa akanyamaza, akasema wa rabbil Kaaba, na hapa kwa Mola wa hii Alkaaba, laula duyunun alayya, isingelikuwa madeni yenyewe amenibana mimi, laisa indi ma aqdiha bihi, sina cha kuyalipa mimi, wa iyalun akhsha alaihim ad-dayaa min ba'di, na kama isingekuwa kuchelea wanangu mimi nikifa watasambaratika, hawatopata mtu wa kuwalea. Ungefanyaje? La madaitu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qataltu, mimi ningeenda Madina kwa Muhammad nikamuua na wenyewe niwe baada ya hapo. Nasikia chuki huo. Kama sio madeni sina cha kuyalipa, na kama sikuchelea wanangu watahangaika baada yangu mimi, Ningeenda kule mimi nikamuua mtume. Wahasamtu amrahu, na nikamalizia mbali mambo yake. Wakafaftu sirra sharrahu, na nikamaliza shari yake. Anajipa moyo, tangeenda kabisa. Thumma atba'a yaqul bisautin khafit, kisha akaendelea akisema kwa sauti ya chini, uchungu umembana. Wa inna fi wujudi ibni Wahabin ladaihim, na uwepo wa mwanangu Wahabi kule Madina. Sasa ameshikwa mateka, uwepo wake kule Madina, ma yaj'alu dhahabi ila Yathribi, ingejali ingefanya kwenda kwangu mimi kule Yathrib, kule Madina, amran la yuthiru shubuhat, ni jambo ambalo Waislamu hawangekuwa na shaka yoyote na mimi, wangejua tu amekuja kuja kumgomboa nani? Mtoto wake. Unasikia ukafiri ukisiwa kwa napanga huko. Yaani mimi nikienda kule shwari kabisa, wakiniona wananijua kweli mimi nina roho mbaya na wao, lakini hawatokuwa na wasiwasi, wanajua amekuja na yeye kutoa pesa, amekuja kumgomboa mwanaye. Safwani kusikia hiyo habari ilikuwa ni habari njema kwake. Ikhtanama Safwan ibn Umayyah kalama Umair ibn Wahab, aliitumia hiyo fursa Safwan ibn Umayya kupitia maneno ya Umair. Walam yasha an yafuta hadhihi alfursa, hakutaka hii fursa impite, occasion ne pas ratée, fursatun dhahabiyatun, sema hii fursa siachi. Faltafata ilayhi waqala, pale pale Safwan, sikiliza mihanga ya makafiri kwa ukafiri wao. Safwan akamgeukia Umair akamwambia, ya Umair, ij'al dainaka kullahu alayya, deni lako lote liko juu yangu mimi, nachukua hiyo gharama, mimi nitalipa bila kujali ni ngapi, nitalipa mimi. Lakini aende akafanyaje? Akamuue mtume. Deni mimi nitalipa. Hey. Fa ana aqdihi anka mahma balagha, mimi nitakulipia hilo deni liwe kiwango chochote kile, mimi nitalipa. Wa amma iyaluk, ama watoto zako, saadummuhum ila iyali mamtaddat bi alhaya mamtaddat bi wa bihim alhayatu, ama watoto wako ambao unachelea, wakati wote nitakuwa niko hai na wenye wako hai, gharama yao mimi nitawachanga na wanangu, nitawachanga na kizazi changu, mimi nitawagharamia maisha yao yote. Wa inna fi mali, hakika katika mali yangu, anajisifu Safwani, hakika katika mali yangu, minal katharati ma yasauhum jamia, ni nyingi sana kiasi ambacho inawatosha wote, wanao na wanangu pamoja, wote inawatosha. Wayakfulu lahumul aisha arraghid, na itawapa maisha yaliyokuwa mazuri. We mzee, jipange, usio na wasiwasi. Faqala Umair, idhan uktum hadithana hadha. Furaha imebadilika sasa, ilikuwa na hasira, furaha imekuja katika roho ya Umair. Sasa kwa hiyo ficha haya maneno yetu, ficha, wala tutli alaihi ahadan, asipati hii habari yeyote yule, usimfikishie yote hii habari. Faqala Safwanu, Safwan akasema la kadhalika, nakupa hilo, yani hilo usio na wasiwasi, siri tayari ni siri, haitatoka hii. Hawakuwa na muda wa kupoteza tena, hakuna cha mazungumzo. Hapo hapo qama Umairu min almasjidi, Umair alisimama kutoka hapo msikiti mtukufu wa Maka. Wa niranul hiqdi tataajjaju min fi fuadihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kasimama Umair na morimori ya chuki, moto wa chuki unakoroma, unawaka, unarurumba katika kifua chake zidi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Watafika yu'iddu li'iddata liinfadhi ma azama alayhi, na papo hapo akaanza maandalizi, Akaanza kuandaa maandalizi ya kutekeleza maazimio yake, akaanza kujipanga sasa. Fama kana yakhsha iktiyaba ahadin fi safarihi, akawa hana uoga kwamba kuna mtu atashakia safari yake. Anajua tu atajua nimeenda kumkomboa mwanangu tu. Dhalika lianna dhawi al-asra min al-Quraishin, kwa kuwa wote ambao walikuwa na wafungwa kule miongoni mwa Quraish, kila mmoja alikuwa na mfungwa wake, ndugu yake amefungwa kule. Kanu yataraddaduna ala Yathriba sa'yan waraa iftidai asrahum, walikuwa wanapishana pishana, wamoja wanakwenda wengine wanarudi, wanapishana wakielekea Yathrib, yani Madina, kwenda kutoa fidia za kuwakomboa wafungwa wao. Sema na mimi hii ni fursa nzuri sana. Amara Umair ibn Wahab bisaifihi fashuhidha, Umair akaamrisha panga lake likatiliwa makali sawa sawa, kalinoa, kigusa hivyo nasikia naam, liko sawa sawa. Hey. Wasuqiya summan, na likapakwa sumu kisawasawa. Walikuwa Waarabu wana sumu yao inaitwa summan saa, sumu ya saa moja. Yaani ukimchoma mtu ni saa moja mtu anakauka. Anajua hapa misio leo namaliza na Muhammad kwisha. Wadaa birahilatihi fauiddat, akaitwa kipanga chake kikaandaliwa hapo. Wakudimat lahu, wakamletea wakamkabidhi. Pale pale famtatwa mataiha, akapanda kwenye mgongo wa kipandwa hicho. Matnaha, naam, famtatwa matnaha, akapanda kwenye mgongo wa kile kipandwa chake. Wayammama wajhahu shatra almadina, akaelekeza uso wake upande wa Madina. Wa mil'u burdaihi adhaghinatu washarru, na nguo zake, acha yeye hasira, hata nguo hii ni balagha, yani hata nguo imejaa hasira, nguo yenyewe amevaa yeye mwenyewe, acha yeye mwenyewe hasira, na nguo yake ina hasira. Ana hamu tu kulenda kamalizie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imejaa hasira na shari. Balagha Umairu almadinata, Umair akafika katika mji wa Madina. Wa madha nahwa almasjidi, akaelekea upande wa msikiti. Yuridu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ghada qariban min babihi, alipofika karibu ya msikiti, anaha rahilatahu, akaikalisha kipandwa chake, wanazala anha, kisha akateremka, kisha ingia sasa tayari hapo yuko mbele ya msikiti. Hey. Kana Umar ibn al-Khattab, hapa sasa kisa ndo kinaanza. Alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu idhalika jalisan, wakati alikuwa ameikaa ma baadhi sahabati qariban min babi almasjid, wameikaa pamoja na baadhi ya maswahaba karibu ya mlango wa msikiti. Ndio ligalaa hizo ndugu zangu, imekaa zao pale, yani hamtakuwa na mada zile za ajabu ajabu. Watu wa msikitini yatadhakaruna Badran, na wenyewe vile vile wako wanazungumzia historia ile vita ya Badri, kipigo walichowapiga makafiri. Bwana, tuliwapiga sio kawaida bwana, wanakumbushana. Wama khallafatuhu waraaha min asra Quraish wa qatlahum, na yale walioacha huko nyuma miongoni mwa watumwa walioshikwa na waliouliwa katika Makuraishi, wako wanakumbushana. Subhanallah. Kwa wakati wameikaa mbele ya mlango wa msikiti, wayastaiduna suwara butulati almuslimina min almuhajirin wal ansar, wakikumbushana mashujaa, picha walioonyesha mashujaa Katika Waislamu miongoni mwa muhajirina wa maswahaba waliotoka Makka na Ansar na maswahaba wa Madina. Fulani bwana, ile siku alikuwa kabisa alicheza kabisa, sio kawaida. Fulani alifanya hivi, sio kawaida. Sio mpira ndugu zangu, anaitwa ile mechi ni fulani tu. Ndio mazungumzo yetu. Sikia mazungumzo ya wenzetu. Dini. Naam. Wayadhkuruna ma akramahumullahu bihi minan nasri, na wanakumbushana, wanakumbuka aliyowakirimu Allah miongoni mwa nusra katika vita ya Badri. Wama arahum fi aduwihim minan nakaya, na yale ambayo Allah aliwaonyesha kwa maadui zao miongoni mwa madhara aliyowadhihirishia, miongoni mwa mauaji na vipigo na mnavyo waliwapiga washirikina. Wako wanakumbushana wal khudhlani, na udhalili ambao walidhalilika washirikina. Lakini leo tutasimamia hapa kidogo usikie. Huyo wakati wako wanaongea, fahanat min Umara iltifatahu, bal ikatokea mara tu Umar akawa mwenye kugeuka. Waraa faraa Umair ibn Wahab, akamuona Umair na wanamjua alikuwa ni muuaji ule wa kupitiliza, roho yake ngumu, anauchukia Uislamu kupita kiasi. Umar kumuona tu, wayamdi nahwa almasjidi, akielekea upande wa msikiti, mutawahishan saifahu, akiwa na upanga wake. Fahabba madhuran, Umar habba aliruka kwa kushtuka na uoga. Waqal hadha alkalbu, mbwa hiyo imeingia. Ndo Umar huyo ibn al-Khattab, ndo Umar huyu anamjua huyu mbwa huyo ameingia huyu. Aduwullahi Umair ibn Wahab, adui wa Allah Umair ibn Wahab. Wallahi, Umar akamwambia wenzake, ma jaa illa li shar. Huyo ndo Umar bin Khattab. Wallahi huyu hakuja kwa khairi, amekuja kwa shari. Kuna hadithi amehasanisha Al-Albani, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, law kana ba'di nabiyyun lakana Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kama angekuwaga patatokea nabii baada yangu, Mtume anasema angekuwaga ni Umar. Kuna vitu vyenye Allah alikuwa anamuonyesha wengine maswahaba waone, yeye tukumuona na wallahi hakuja kwa khairi huyu. Uongo kweli? Kweli huyu anakuja kwa mauaji, sio khairi huyu. Laqad allaba almushrikina alaina fi Makkah, huyu ndo aliwashajiisha, aliwatia nguvu, aliwahamasisha washirikina wenzake Maka watutese huyu. Wakana ainan lahum alaina qubaila Badrin, na ndo alikuwa jasus espion kabla ya vita ya Badri. Huyu ndo alikuwa anakuja kupeleleza, anafanya ujasusi, anawapelekea wenzake habari huyu. Kisha leo anakuja Madina, huyu hakuja kwa khairi. Thumma qala lijulasaihi, Umar akawaambia wote waliokuwa pamoja naye wale maswahaba, akawaambiaje? Imdu ila rasulillah, jamani, nendeni kwa mtume, nendeni kae pembezoni, chungeni huyu jamaa, huyo hakuja kwa khairi. Wakunu haulahu, kuweni pembezoni ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahdharu, nafanyeni tahadhari, an yaghdura bihi hadha alkhabithu almakir, asimfanyie mtume vitimbi huyu, asimfanyie mtume khiana huyu, alkhabithi, muovu mjanja huyu, nendeni. Sasa kawaamrisha wenzake, yeye alibaki? Hapana. Thumma badara Umaru ila nabii sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndo alikuwa wa kwanza kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ya rasul Allah, kaambia mjumbe wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, hadha aduwullahi Umair ibn Wahab, adui wa Allah huyu Umair ibn Wahab, qad jaa mutawahishan saifahu, amekuja yuko na upanga wake. Wama adhunnuhu illa yuridu sharra, ya Rasulullah, mimi simuoni vizuri, hakuja kwa khairi, amekuja kwa shari huyu. Umar anasema kwa jazba, pumzi zinamuisha. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia adkhilhu alayya, mwambie aingie huko kwangu. Mtume ametulia, Kalme, mwambie aingie. Umar ya Rasul, yani mroho aingie kweli. Faaqbala al-Faruq ala Umair ibn Wahab. Umar akaona bana, akatoka akamfuata sa Umair, wa akhadha bitalabisihi bitalabibihi, akafika na mfime Kifaransa chetu hicho, shika kambana hapa shingoni. Watafaqa unuqahu bi himalati saifihi. Kawaida Waarabu walikuwa wanavaa panga hapa kiunoni, anavaa mkanda, anavaa sentiri hapa mkiuno, ndo anafunga kwa ule mkanda. Kuna wakati amefunga vitu vingi inakuwa ni uzito, ili kusupport ule mkaba, wanavaa mikaba miwili, ingine inapita hapa kwenye mabega hivi, tunaiona hiyo, yani ya kusupport huyu na huyu unapita huko. Basi Umar akachukua ile ile mikanda miwili yenye nakupita hapa kwenye magoti, hapa kwenye mabega, ndo akambana nayo. Cheza na Umar radhiyallahu anhu, wa madha bihi nahwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndo akaenda naye sasa mbele kwa Mtume. Jamaa miguu haifiki chini, pumzi hazimtoki sawa sawa, tukuone we. Mahana huyu akuja kwa kheri huyu. Falamma raahu an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu ala hadha al-hal, Mtume alivyomuona gisi Umar amemleta katika hali kama vile hiyo, jamaa macho yanamtoka. Qala li Umar, Mtume akamwambia Umar, atliqhu ya Umar, Umar muache, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huyo ni Nabii Muhammad, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Umar muache, muache Umar. Fa atlaqahu, Umar akamwacha, lakini roho haimpi, akamwacha, lakini iko hapa hivi sere sere, ana surveiller mouvement zote, anachunga mouvement zote, mitiki harakati zake zote. Umar yuko karibu. Mtume akaona gisi Umar hampi amani. Mtume akamwambia, thumma qala lah, Mtume akamwambia, akamwamrisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akamwambia istaakhir anhu, ewe Umar, rudi nyuma, nenda mbali yake, toka karibu, mwache, nenda mbali Umar. Umar sasa, jamani, Mtume aone huyu jamaa, lakini kwa heshima, fataakhara anhu, akasogea mbali. Thumma tawajjaha ila Umairi ibn Wahab, kisha Mtume mwenyewe ndo akasimama akamfuata Umair. Jamani, fursa sio fursa kwa Umair, ndo fursa sasa hii. Waqala, Mtume akamwambia udnu ya Umair, Umair sogea, sogea Umair. Umar yuko mbali anatizama, la haula wala quwwata illa billah. Fadana, Umair akasogea. Alipofika mbele ya Mtume, sikia, apiga poteza pale kidogo ile lugha ya mjini hiyo. Kamwambia Mtume an'im sabahan, maamkizi ya kijahilia anamwamkia Mtume, ndio kama vile im sabaha, asubuhi njema, ndio bonjour hii. Wa tahiyatu al-arabi fi al-jahiliya, maamkizi ya Waarabu katika jahiliya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad akramana Allahu bitahiyatin khairin min tahiyatika ya Umair. Akamwambia Allah ametukirimu maamkizi mazuri bora kuliko maamkizi yako ya Umair. Laqad akramana Allahu bisalam, Allah ametupa maamkizi ya salam. Wa huwa tahiyatu ahli aljanna, na ni maamkizi ya watu wa peponi. Sikia kibri ya Umair. Faqala Umair wallahi ma anta bibaidin an tahiyatina. Umair akasema kwa kibri, kwani wewe uko mbali na maamkizi yetu? Si jana jana hapa ulikuwa unaona ya maamkizi, wewe na wewe unasema hivi hivi, na wewe unaona tu usikuwa unasema hii msabaha wewe, kwani wewe uko mbali? Ma anta bibaidi bana, wewe usitaki kufanya maajabu hapo, unashajua wewe mmepata maamkizi unasahau. Na watu wengi wako hivyo. Ukitoka maasi ukiingia kwenye acha wewe ulikuwaje wewe? Wewe ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa mzinifu. Ah, ndugu yangu, mtu akitubia anakuwa ni mtu mpya mbele ya Allah. Sasa Umair kwa kibri anamkumbusha, wa innaka biha la hadithun ahadi, wewe Ni juzi juzi tu ndio umeacha maamkizi yetu ukaingia kwa Uislamu, si jana jana tu hapa tu, bado mpya. Kibri wallahi, mbele ya Mtume, maswahaba wako hapo hajali. Yani Umair ibn Wahab alikuwa na roho mbaya ngumu, hapana mchezo. Faqala lahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamkanyaga ulizo sasa, wama alladhi jaa bika ya Umair, umeletwa na nini ewe Umair? Umair, umeletwa na nini? Qala ji'tu arju fakaka hadha al-asiru, mimi nimekuja kuomba kumkomboa huyu mtumwa ambaye huyu mfungwa ambaye amekamatwa, alladhi fi aidikum, ambaye kwa mikononi mwenu, kuja kumgomboa. Fa asinu ilayya fihi, naomba mnifanyie mnitendee wema kwa huyu mfungwa. Qala, Mtume akamwambia, fama balu saif alladhi fi unuqik, sasa huyo upanga wako ambao uko nao kwenye shingo umeuninginiza, umeutayarisha, umeuleta kwa kazi gani? Taratibu tu, umeuleta kwa kazi gani? Sikiliza kibri ya Umair. Qal qabbahaha Allahu min suyufi, ala uangamizie mbali huyu upanga. Upanga gani huyu? Upanga gani? Wa hal aghnat anna shay'an yawma Badr, kwani ulitusaidia nini kwenye vita ya Badr? Sikia, mbele ya Mtume ulitusaidia nini? Si mlitupiga na niko nao huyu panga gani au kufanya chochote kile? Qala usduqni, Mtume akamwambia niambilishe ukweli, maladhi jiita lahu ya Umairi, niambilishe ukweli, huyo upanga umeuleta kwa jambo gani? Qal ma jitu illa lidhak. Umair akasema sikuja nao isipokuwa kwa hilo hilo tu, nimekuja kugomboa huyu mtumwa mfungwa ambaye amefungwa hapa. Leo tutasimamia hapa, wiki kesho inshallah ndo tutaendelea tusikie ilikuwaje, yani Umair iko ana kwa ana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matukio yalikuwa ni yepi? Bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.